Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, I think Gachagua is among the few leaders in Kenya wenye wanakuanga na information about what will happen in the country concerning the security of Kenyan people. So Gachagua amecome today live on television akiwarn the young generation about the planned maandamano yenye ilikuwa ifanyike Thursday. Remember, ilikuwa ni maandamano ya kukumbuka wale watu wenye walikufa during the blood parliament. But Gachagua amejitokeza na kuwarn Gen Z kuwa wasijaribu kutoka hiyo siku ya Thursday kwa sababu the government of Kenya under the CS Murkomen wameplan ku mobilize goons wenye watatumika ku attack the innocent people wenye watakuwa streets on that day. And as a young generation inafaa pia tukuwe careful when going out for maandamano at this particular point, cause the government sana sana ina target the young people cause they are energetic, wanaweza enda kwa streets anytime. Ili kuwa safe, mtu inafaa tu akae kwa nyumba ama akae place yote yenye ata feel like atakuwa safe on Thursday. Inafaa wa stay at home, not risking their life kutoka nje, cause inasemekana a lot of money imetolewa kwa sababu tu wanataka kumobilize a lot of goons wenye watatumika kudestroy properties and also kuharm other fellow Kenyans. And Gachagua has said that the perfect time ya kuremove William Samoei Ruto kutoka kwa kiti ni come 2027. Hapo ndio Wakenya watakuwa na say ya kuenda kwa ballot na kuvote the right candidate mwenye watataka come 2027. But for the time being, people inafaa wakuwe careful na wa stay at home, cause the reason maandamano tumekuwa tukiona anytime watu ukienda kwa streets, goons wanakuja wanaharibu everything, wanachoma mali, and hatutaki vitu kama hizi ziendelee, cause I'm sure watu wakitokea tena kwa streets, very many young and innocent people watakufa. Even staying at home ni kama kuandamana. Imagine kila mtu adecide aendi kazi hiyo Thursday, like we decide the whole country hakuna kwenda kazi ama hakuna kufanya kitu. So hiyo ni kumaanisha mumeandamana but mko kwa nyumba, cause nothing will happen, and the government of Kenya hiyo ndio itafeel uchungu kwa sababu watakuwa wameharibu a lot of money to plan their things, but at the end of the day vitu zenye waliplan hazikufanyika, so itakuwa ni win for people of Kenya. So it's high time to spread the information maybe kwa ule mtu mwenye haangaliangi news ama afuatiliangi anything about Kenya, cause kuna watu kama hao. Economy imekuwa mbaya to the extent that mtu hataki kusikia anything about Kenya. So it's high time ku spread hiyo information ifikie kila mtu on Thursday, watu wakae home, wasiende kwa street kuandamana. Ukienda kwa street utakuwa una risk your life, and ukienda kwa street na upigwe risasi, inafaa we mwenyewe ujilaumu kwa sababu umekuwa warned mapema.